Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019. Wazo letu: unapokuwa na hofu usiogope, Yesu anajitokeza saa hiyo hiyo. Unapokuwa na hofu usiogope, Yesu anajitokeza saa hiyo hiyo. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 6. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kuikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikia nchi waliokuwa wakiendea. Kuna mtu alikuwa amechelewa kwenye kikao, wakati anatafuta mahali pa kuegesha gari pakakosa, akawa nasali Mungu amsaidie. Saa hiyo hiyo akaona mtu anaondoa gari lake na nafasi inapatikana, akasema, Mungu, hata usiponisaidia nimeshaipata nafasi. Alisahau kuwa Mungu wetu wakati mwingine ni Mungu wa saa hiyo hiyo. Unapokuwa na matatizo, saa hiyo hiyo Mungu anajitokeza. Unapokuwa na lindi la mawazo, saa hiyo hiyo Mungu anajitokeza. Unapokuwa na mgonjwa, saa hiyo hiyo Mungu anajitokeza. Unapotafuta suluhisho, saa hiyo hiyo Mungu anajitokeza. Ndugu msikilizaji, katika Biblia Simeoni alipomwambia Bikira Maria kwamba upanga wa uchungu wa mateso utachoma moyo wake, Biblia inasema saa hiyo hiyo akajitokeza Ana. Huyu alikuwa ni mjane wa miaka mingi, alikaa na mume wake muda mfupi. Saa hiyo akajitokeza, ni kama alikuja kumliwaza Bikira Maria kwamba na mimi nimepitia mengi katika maisha. Katika somo la leo kuna miujiza mitatu. Fuatilia miujiza mitatu hapa. Wa kwanza, kutembea kwa Yesu juu ya bahari. Wa pili, kunyamazisha mawimbi. Wa tatu, chombo kuifikia nchi waliokuwa wakienda mara. Tumesoma hivi, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikiria nchi waliokuwa wakiendea. Mitume walipomwona Bwana Yesu anatembea juu ya maji waliogopa. Shetani na watu wabaya wanatuogopesha. Tusikilize sauti ya Yesu, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu hakuja mwanzoni bahari ilipoanza kuchafuka, bali mwishoni. Uelewa wa binadamu pale ambapo hauwezi kusaidia tena, msaada wa kimungu unakuja. Kama tuko tayari kumpokea Yesu katika chombo chetu, tutafika mara moja tunapotaka kwenda. Nakubaliana na bwana mmoja anaitwa Corrie Boom aliyesema, usiogope kamwe kuweka yajayo yasiyojulikana mikononi mwa Mungu anayejulikana. Hofu ni kama chumba cha giza cha kutengenezea negative. Usiogope, Yesu ni rafiki yako. Kuna mtu aliyesema, kadiri ninavyozeeka kustajabu kwangu na furaha yangu vinaongezeka ninapoona nguvu ya maneno haya ya Yesu, nimewaita rafiki. Kuweza kuhamasisha moyo wa binadamu, neno moja rafiki linavunja kila pingamizi la hofu, na tuna ujasiri katika uwepo wake. Mioyo yetu inatoka kwa upendo kutana na upendo wake. Ndugu msikilizaji, tujioji na kujiuliza, matokeo ya hofu ni yapi? Unapokuwa katika matatizo, namna gani Yesu anajitokeza saa hiyo hiyo? Hadithi juu ya mtu aliyekuwa amechelewa kwenye kikao inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu uliyeumba macho, tazama uone magumu tuliyomo. E Mungu uliyeumba masikio, sikiliza kilio chetu, uje kutusaidia katika magumu ya maisha. Tunaomba hayo kutoka Bwana yetu Yesu Kristo, Bwana wetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari. Unapokuwa na hofu usiogope, Yesu anajitokeza saa hiyo hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.